They said there was not enough money in the church, so we went to look for money in the world. And then the world took him out. But he's still a Christian. He's still with us. Bahati is still with us. He's still a powerful Christian. But he's not doing a lot of Christian music. But don't worry, he's going to do another one. Amen. Vile mnaenda kodi sijui kwa nini. Mjui Bahati? Barua yako riririririri. Huyo hapo ni kijana, anajua DK, Nico Beat, Mr. Seed. Oh, those are my kids. These are his disciples. This is the guy who was bringing them to the crusade from Eastlands. Amen. And so you never know what people can become. So love people. You don't know what they can become. Hallelujah. And now they are organizing one of the greatest conferences in Kenya. They are organizing what we call the Environment Summit, one of its kind in Kenya, which is bringing the whole world to Kenya. So I told him, I know you are a big boy, but come and let's go and serve the Lord today. The Lord is good. Lift your hands and just worship the Lord. Crucified, laid behind the stone, he lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Crucified, laid behind the stone, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. And Jesus, there is something about your name. You are my Savior. You are my Master. You are Jesus, like a fragrance after the rain. So kings and kingdoms shall all pass away, but there is something about your name. He touched me. Oh, he touched me. I know the joy that floods my soul. Something happened, and now I know he touched me and made me whole. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema kote. Umejawa na rehema, na rehema kote. Mwambie kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, Na rehema yote, umejaa na rehema, na rehema. Pigia Yesu makofi mazuri na shangwe na vigelegele. Hallelujah. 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 Lift your hands. Hallelujah. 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 There is a lady, uko na mama hapa, Mungu anakutembelea. For the last 7 months, you have had dreams of ministering to many people. But you've been asking yourself a question, what does this mean? The Lord wants to open your eyes to your next level. I want that lady to stand up and come. You have had several dreams of ministering in many, many peoples. Nataka huyu mama akuje haraka, wasinipoteze muda. Shakapalele. Hallelujah. Come close. Hallelujah. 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 Lord, we praise. Oh, He will fill you. Holy Spirit, let Him fill your ears with songs of deliverance, songs of help. Umefinyika sana. Now that says the Lord, the hour has come. He's a lifter of men. He's a changer of stories. The God who answers, let him answer you. Ooh. Hallelujah. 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 Lord, let your voice be heard. You'll speak and your voice will be heard. You're going to become a powerful prophet of God in the land of herdsmen. Simama mama. See, watch God in the next, look at me, in the next 90 days, God is going to give you a lot of opportunities in these meetings around Masai land. God is going to give you new ears to hear. Your problem is you have had a lot of noise. You're a prophet, but there's a lot of noise around you. So you hear things, you see things, but you talk too much. God is going to give you the spirit of discernment and the wisdom to interpret. Yeah?
But you're going to move in the prophetic healing ministry in a mighty way. Ooh. Drink. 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 Fall afresh. Fill me. Just use me. Mold me. And change me. Hoya kapara tete. Baby girl, come. Come. Come, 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 come. This one. Oh. Fall afresh, Lord. Come. Do you believe in miracles? Hmm? Unaamini miujiza wewe? Unataka muujiza au unataka miujiza? Unatakaje? You want a miracle, you want miracles. You want miracles. Stretch your hands like this. You are going to enter a level that you cannot be rejected. Okay? Hii mambo ya kukataliwa naliondoa sasa. Sawa? Mungu anakufungulia njia mpya. Nyota yake itang'aa tena. You used to be happy, excited about God until something happened to you and you gave up and you felt you don't deserve it. But right now, the presence of Jesus is restoring every inch of your life. No more mistakes. Whoo! That's the anointing, baby. Whoo. Jesus, how great is our God. Look at me. In the next 48 hours, Mama, God will introduce you to somebody who will change your life forever. 48 hours I give you. You've been serving God, but you have been dried out. You've been told, why are you wasting God's time? But marking time is over. If Noah, after 600 years, he began again, I bring back your new life. New life, Mama. New life. New life. New life. Oh, yes. The hand of God is operating on your womb, okay? Something has to leave your womb completely, completely, completely. Lose her and let her go. Touch, Holy Spirit. There is somebody who injured your ankle bone, your right leg. You had an injury on your right leg. Come here quickly. Especially from the ankle bone. Kuja haraka. Uko na uvune kwa mguu yako ya hii mkono inaitwaje? Kuja haraka. Time up, time up, time up. You have an injury on your right leg. You have pain in your right leg. Come quickly. Yeah. You know right leg? Kwa Kiswahili? Mguu ya kulia. Uko na uvune kwa mguu ya kulia na kuja haraka. Fanya bidii, time. I want to preach a little bit tonight. Wamekumbuka? Ulikuwa umesahau? Ha? Eh?
Kuna chuma hapa.
Uko na chuma? Eh, sawa. Hakuna shida. You know Jesus was a carpenter. Eh? Eh? So he's a specialist in joineries. Don't worry. So kuna mguu kwa you had an accident. When? Hujui Kiingereza? Ulipata accident. So wamekuweka chuma kwa hapa. So hii time ya baridi inakuanga na uchungu mingi. Aha.
What if I told you Mungu ataitoa hiyo chuma yako? Unajua chuma inaweza kudisappear? Unaamini? Ni kwa sababu Bishop aliniambia, unajua hii kizungu sio yetu, ilikuja na mzungu. Usiwe na wasiwasi, sisi zote tumejifunza tu pole pole. Si ni ukweli? Na Mungu anajua lugha yetu. Kwa Kimasai naambia hii chuma, chuma na uchungu ya chuma, vanish, vanish. All things are possible. Lord, I believe. I believe. Lord, I believe. All things are possible. Naaminia. Oh yes. Utasikia joto inapita mguu yako saa hii. Kama ni chuma kina vanish, kama ni uchungu unapotea, kama ni roho ya accident inaenda. Kuanzia leo Mungu saidia huyu mzee. Oh, I believe, I believe, I believe, I believe. Lord, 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 I believe. All things are possible. Okay, nataka mguu enze sasa. Erudi chini. Erudi chini. I believe. I believe. I believe. I believe. I believe. Mzee wacha na mguu, mimi ni mimi daktari. Yes. Hajaamini kwamba chuma inaweza kwenda hivi. Shika hii microphone, nishikie. Do you believe you people? Huh? Yes. Sasa alisema ako na chuma. Okay. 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 All right. All right. Oh yeah. Namin nzikiriza byonna bisoboka zikiriza. All right, simama. Baba, simama. Mnaamini nyinyi? Anza kutembea boss. Nataka utembee kama unainua hizi miguu vizuri. Aha. Vizuri vizuri baba. Kuja kuja kuja. Aha. Tembea vizuri, tembea vizuri. Tembea vizuri. Tembea vizuri. Tembea vizuri. Tembea vizuri. Unajua wengine mjae kuwa na chuma kwa miguu. Bishop, did you see the leg was stiff? Then the leg came. Why? When Noah left the ark, God told him, be fruitful, multiply, replenish, fill the earth, and have delivered every living creature into your hands. Leo ni siku ya kudeliver, kukupatia kila kitu kwa mkononi yako. Alimwambia vile kila kitu kilipotea na kuregezea kila kitu. Hapo tumepatana? Hapo tumepatana?
Hapo tumepatana? Including mifupa. Unajua it is very easy to heal headache because tuwezi kuona. But tunadili na chuma sasa. Mzee, niambie. Uko namna gani?
Nimepona sasa. Nimepona kabisa.
Onge move mguu hivyo.
Nimekuwa sawa kabisa.
Hiyo mguu ilikuwa ime stiff. Enge move.
Sasa saa imekuwa sawa kabisa.
Onge ifinyilia. Enge kuja hivyo.
Hapana.
Enge kuja. Nionyeshe vile ilikuwa inatembea. Nionyeshe vile ulikuwa unatembea. Sasa hujanielewa. Mtu amuongeleshe kwa Kimasai. We pastor kuja usaidie mimi. We pastor mrefu. We sio Masai? We ni Kalenjini kama mimi. We ni Masai? Huyu najua, huyu ni mtu wangu. We, how are you? Good to see you. I talked about you yesterday. No, umeapia leo.
Yes.
Wow. This man used to take me to his house there in Ngong. Eh?
In Ololua.
Onororwa.
Yeah.
It's a long time.
Yes, long time.
Wow. Wow. Good to see you. Good to see you. Where is your Masai?
Mimi Masai.
Umekuanga Masai all along.
Yeah, when we used to be with you in town.
Si wanajua huyu jamaa alikuwanga Masai. Alikuwa ananipelekanga huko. Tunaenda huko. Mpaka juzi nasema ningekuwa nimenunua huko land kwako.
Yes.
Nilikuwa nakuona ni village sana. Sasa imekuwa town. Muulize kwa Kimasai alikuwa anafikiria anasikiaje before na now.
Ama duo tedukuya kai duo inkunari?
Kaikonji oshi ayiataa ena keju kidogo. Kake ore saa hii netaa sawa. Kiroshi oshi ena keju.
Painchiwuo.
Aishiwuo tenakata etaa sawa.
He said he's okay now.
It's okay now.
Yes.
So ask him what couldn't he do with this leg which has a tumor.
Kainyoo apa miindim ataasa tena keju naata apa enchumai?
Ore duo enkata nairobi naa kaning ajo kiroshiu kidogo enkata natii enkijape enkop.
When it is cold, he feels that the legs become heavier, so he could not be able to walk.
Really?
Yes.
Okay. Unaona niko na interpreter wangu. Sikuwa najua huyu ni Masai kumbe. Huyu alikuwa member wa kanisa yangu since 2004, right? 4, yes. 4, 5, yes. Wewe ni daktari bado, si ndio? Ulikuwa ngada?
In Kenyatta Hospital.
Yes. Kumbe, yeah, huyu ni daktari mzima. Sasa I'm not alone, I have my people. Msinione hivyo. Amen. God bless you. Kwa muda gani umekuwa na hii shida baba?
Mwaka nafikiri 8.
Miaka 8.
Miaka 8.
Umekuwa na uchungu miaka 8?
Hakuna uchungu kila siku. Wakati wa baridi.
Sasa vile Nataka ufanye kitu ile ingine. Unajua me, I have seen metals disappear. Nimeona chuma zinaenda. Zinaendanga kwa sababu Yesu ni carpenter. Sawa? Ni side, si ndio? Si ni hii side? Ni hii side, eh? Ni hii side. Chuma. Inaitwanga chuma kwa Masai. Chuma. Bado ni chuma. Enchuma. Enchuma huyu ni baba wa Kisai, huyu ni baba ya Kisoto, alikuwa anaitwa Enchuma. Alikuwa ni mtu mbaya sana huko. Huko nani Narok. But aliokoka vifa akufe. Mnajua Kisoto? Reverend Kisoto, my brother from Narok. Baba yake alikuwa anaitwa Enchuma. Sasa hii Enchuma ya hapa tunaitoa. Aha. Jesus is the sweetest name. Woo. You're just the same as your lovely name. Chuma disappear from this man's body. Jesus, you are a miracle working Jesus. You have done it so many times. Do it for this man. It will never be another day. Doctor, come and check for me. Kuja. Now you're working for me. Come. Since you don't not working for Kenyatta, work for Ssuna. Nataka otafute hii chuma. Otafute chuma.
Hey, hey, hey. Hu, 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 hu. Hu, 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 hu. Hu, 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 hu. Tafuta, tafuta tu. Tafuta tuone. Hey, and made me whole. He touched me. Oh, he touched me. I know the joy that floods my soul. Something. I don't go, Baba. Bado sijamalizana na wewe. Bado tuko kazi, Baba. You are my miracle today. Si mmesema imekuwa na 30 days. This is the last week. Si ni ukweli? Mpaka Mungu akufanyie kitu special. Huh? Huh? I am a son of Robert Kayanja, so we believe in crazy miracles. Hello. I am a grandson of T.L. Osborne. Huh? And Benson Idahosa is my uncle. So we are deadly and dangerous. Ha. Uh-huh. Daktari, umeipata? Eh?
It is not there.
Huyu ni security mzee.
Yes.
Security atasaidia kuna vidole kubwa kubwa. Guza guza.
Bongo bonga. Eh?
Oh, you are glorious and greatly to be praised.
Sijaishika.
Eh?
Sijaishika.
Hujashika?
Yes.
Kama daktari amesema hakuna chuma, na wewe raia utapata chuma kweli? Mzee, tafuta chuma yako.
Hakuna.
Eh?
Iko ndani kabisa.
Oiski?
Asikii kabisa.
Oiski kabisa?
Asikii. Iko ndani. Iko ndani kabisa. Lakini asikii saa hii imepona.
Let me tell you, nikusaidie mzee. Eh? Tembea kwa mlango urudi. Hey, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza. Daddy, utapata hiyo chuma tena, imeenda. Tunaituma huko Bisil, iende huko Tanzania, itafuta Wamasai wengine huko wa Kilimanjaro. Wewe umepona. Aha. Do like this. Aha. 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 Nengaye, nengaire, nengaye, nengaye. Nengaye, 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 nasia. Eh?
Imekuwa sawa.
Eh?
Imekuwa sawa kabisa.
Umekuwa sawa kabisa?
Imekuwa sawa kabisa.
After 8 years. God bless you. Woo! Vile unapiga mikono ni kama wewe unapinga. Naona watu wa opposition wengi hapa. Nyinyi watu ni wa opposition au ni wa Yesu? Ni opposition au ni wa Yesu? Pigia Yesu makofi mazuri mazuri. Okay.
I have 10 minutes, sorry. For 10 minutes. Sio muujiza inaisha, inatosha. Good to see you, Bishop Charles from Dubai. Let's appreciate this great man from Dubai. Amen. I met him in 1989 in Dubai. 19 what? In where? 99 in Dubai. I had gone to buy equipments. We had done a crusade with Bishop Margaret Wanjiru. How many of you know Bishop Margaret? He has sent greetings, by the way. We talked to him with Bishop this evening. Amesema anawapenda sana. So alinituma huko Dubai, ananiambia enda huko Dubai utafute mtu anaitwa Charles atakusaidia kununua macameras na my equipments. So my first speakers, which were controlled by this boy here, Mlei, Yamaha. Zilikuwa Yamaha? Yamaha and a few things. So we bought from Dubai and a few cameras when we were doing crusade. So God bless you, man of God, for your labor. He was the only person, he was the only Ugandan we knew in Dubai. He was the first Ugandan in Dubai. Wengine walikuwa na visit, yeye alikuwa anakaa huko. Amen. Are you ready for more miracles? Somebody has a breathing problem, stand up. Uko na shida ya asthma au bronchitis, simama nikusaidie haraka. Oh, holy, holy, holy Lord God Almighty. Mtu uko na shida ya asthma, uko na shida ya kupumua, simama nikusaidie haraka. Mtafanya haraka, sawa, pass. Let me pray for the last one. You have a problem with your knees. It's like you are developing arthritis. Uko na shida ya magoti, simama haraka nikusaidie. Holy, holy, holy Lord God Almighty. In the morning. Holy, holy, holy. Hey, kapatedayabos and mighty. In three person, blessed Trinity. Holy, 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 merciful. Kaparerese. Ike mano. Loose and let her go. Loose and let her go. Mwachilie, mwachilie, mwachilie katika jina la Yesu. Mama, uko huru. All right, come. Mama, niangalie hapa. Tafuta uchungu. Oh, merciful and mighty. Aha. Uko sawa mama?
Imeisha kidogo, imeisha kidogo.
Ha? Imeisha kidogo. Okay, hata hiyo kidogo iende mama. Sasa tembea. 1 2 3 4 5. Aha, na sasa
Saa hii imeisha.
imeisha. Imekuwa muda gani mama?
Miaka mingi.
Miaka mingi. You are so beautiful. Inaonekana wewe sio mzee sana. Anasema miaka mingi. Na ni mrembo. Sasa wewe uko 25 vile, ona huyu mama na miaka yake vile anakaa. Wewe 25 umesema nimezeeka. God bless you mama. Itarudi tena. Amen. Bye bye. Okay. Genesis 7 and verse number 1. Eh? Can we do this for 5 minutes? Uko na mwingine anataka muujiza? Wale wangapi wanataka muujiza leo? Let me see your hand. Weka kama sio mtu wa KANU. Weka kama wewe ni mtu wa Mungu.
Ndio mmezoea sana mambo ya KANU, sijui kidole kidole. Aha, hivyo. Thank you very much. Okay, let me finish quickly. Don't worry, we have 2 more days to go, okay? So nitakuwa nafanya muujiza moja mbili until we go. But at least that one of them there is good, eh? Jesus is a metal worker. Cool, I like him. Bishop, siku moja niliitwa America na waliniletea muujiza complicated. Walileta msichana ako na chuma kwa mgongo, anatembea hivi miaka 10 hivi. Niliwaambia Yesu ni carpenter na anajua kunyorosha vitu. Eh? Na hiyo chuma ilienda. When I stepped here today, I've had the same oil that came on me in Gainesville, Florida. Na Mungu aliniambia, this is it. Mafuta ya kutoa vyuma na mafuta ya kugrow magoti iko hapa leo. Assemblies of God in Florida walisikia uko na mjamaa kutoka Afrika anafanya miujiza. Walinitumia watu wawili. Mmoja alikuwa daktari wa Benny Hinn, anaitwa, what was his name? Fred. Fred used to be the pilot of Benny Hinn. Pilot, eh? Rubani wa Benny Hinn. Eh? Miaka ya zamani. Na mjamaa mwingine anaitwa Dr. Saylor alikuwa head of Assemblies of God Mission. Mke wake alikuwa na magoti ya plastic. Magoti ya Sasa Assemblies of God walinitumia hao watu wawili waone kama niko na anointing ya kuponya watu. Fred alikuwa na prostate cancer. Na kama Benny Hinn amekuombea na hujapona, Ssuna atakusaidia kweli? Sema it is possible. So mimi niliomba kama Mwafrika. Unajua sometimes Mungu anataka wewe mpumbavu kidogo. Wengine mko na ubongo mingi sana mpaka Mungu hawezi kutumia. Unajifanya wewe ni kichaa. So mimi niliita niambia huyu mama wa magoti, magoti yatamea. Niambia huyu rubani wa Benny Hinn utapona. Ha? Kumbe Assemblies of God was trying to see kama wangeniita kwa kanisa yao kama watu watapona. Walifanya mistake. Hey. Na walikuja kwa black church, walikuwa wazungu na walikuja kwa kanisa ya weusi. In America, black people go to black church, white people go to white church. But the African was there in town. So huyu Fred prostate ilipotea. Eh? Saratani ilipotea. Huyu Mrs. Saira, eh? Magoti ilimea. Next Sunday waliniita Assemblies of God, big Assemblies of God Evangel Temple in Jacksonville. You can Google. Walinipatia 15 minutes. 15 what? Naambia brother, you can, you know when you are not Assemblies of God in America, even in Kenya, it is not easy to preach at CITAM if you are not from Assemblies of God. Are you aware? Bishop Mankura ameitwa kuhubiri CITAM mara mingi Valley Road, eh? Amehubiri sana Valley Road. Na wauliza, si nyinyi ni wafuasi wake? Ngongo, yes. Ngongo ni yetu ya Wamasai. But you know what happened? Before they invite him, wamemprove ni mtumishi. Because his Assemblies of CITAM ni Assemblies of God Canada, PAG ya wazungu. So wanaleta watu wao wanapona, wananiambia brother Ssuna, you have 15 minutes. Sasa mimi sikuhubiri, nilitafuta wagonjwa. Because the man's gift maketh room for him. And it makes him stand before princes and princesses. It makes him stand before great people. Mimi nilianza miujiza. Sasa huyu bishop ananiambia, brother, even this one is sick. From 15 minutes we went to 1 hour, 1 hour and a half. So namwambia Dr. Saylor, time up. Anasema, brother Ssuna, even this one, even this one. By the time I finished, I was a champion of Assemblies of God. Some of you, after God is done with you tonight, utasimama mahali walikukataza usimame. Utaingia mahali walikuambia utaingia.
Then the Lord said to Noah, come into the ark, you and all your household. That's what I want to talk about tonight. Come into the ark, you and your household. Pako ingie kwa safina, wewe na nyumba yako yote. Hii mambo ya kuombea watoto mwaka leo, mwaka jana imeisha leo. Utaingia na familia yako. Utaingia na watu wako. Utaingia na vitu zako. Utaingia na ng'ombe zako, na farasi, na biashara yako. Utaingia. Oh, Lord Jesus. And God said to Noah, eh? Who said? The prophet, the pastor, Bishop Mankura, Martin Ssuuna, President Ruto, Gachagua. Museveni anamuita Gachagua. My president calls Gachagua Gachagua. Gachagua, Gachagua. Eh? Nani anakwambia? The Lord said to Noah. To who? Where there is Noah, weka jina yako. Saitoti. Sagana. Eh? Ole nani? Ole Ssuuna. Hapo. Come into the ark. God is inviting you. This transition, brothers and sisters, these 30 days of seeking God is for you to enter. Sio kuja kanisa peke yake. Sio kwamba bishop anataka utoe matoleo. You can give without coming to church. You have M-Pesa numbers. You can transfer to the bank. You are not coming here for fundraising. God wants you and your family to come in. Come into dominion. Come into authority. Ingia na makao yako yote. Ingia na watoto wako. Ingia na roho yako. Kiswahili mbaya. I will speak English if you don't want Swahili. You and all your household, because I have what? Because God has done what? Bishop amesema this is the last lap. Kama umekuwa mwaminifu hii mwezi yote, umesikia vizuri, umetii, umefollow Roho Mtakatifu, Mungu anakuambia kwa sababu I have seen you are righteous before me in this generation. Mungu ni Mungu wa generations. Mungu ni Mungu wa vizazi. Mwambie mwenzako nitaingia na kizazi yangu yote. Anasema nimeona wewe ni mtakatifu kwa hii kizazi. Watu wengine wako hapa wanasema tuko kwa jamu, but kama ni hospitali wangeenda. Halo? Watu wengi wanasema wako busy, kama ni harusi wangekuwa. Ha? But kwa sababu Mungu ameona roho yako, anakuambia ingia na familia yako yote. Kwa sababu ya nini? Nuru alikuwa amefikiria amefika mwisho. Tumesoma jana kwamba Mungu aliambia Nuru after 600 years and 117 days, Mungu anamwambia start again. Tena bwana, nitaanza tu upya. Mwambie mwenzako nitaanza upya. Mwambie mwenzako niko na nguvu tena. Are we together? That's what the Bible talks about Caleb and Joshua. Musa anasimama anaambia Caleb na Joshua na wajamaa wengine 10, anawaambia nyinyi ni maspai sasa. Nataka muende kwa ile nchi Mungu alituambia tusituingie. Muone na kana namna gani. Iko na maziwa, iko na watu, iko na asali. Mungu alituambia iko na asali na maziwa. Mwende muone. When they went there, Biblia inasemaje? Wengine wanaona gijitu. Waliona nini? Majitu. Walisema tumeona those guys, they are man eaters. Man what? They saw lions. He said men who eat themselves. We saw giants. But the Bible says Joshua and Caleb, Walirudisha ripoti mzuri. Walimwambia that land flows with milk and honey. Na tunaweza kuimiliki. Tunaweza kufanya nini? Utaingia na familia yako. Na utamiliki na familia yako. Utaingia na watoto wako. Na utamiliki na watoto wako. Utaingia na pesa zako. Na utamiliki na pesa zako. Nilikuwanga missionary ma America miaka 10. Eh? Eh? Hello? I was a missionary. I had two children in America. One is 18 years, one is 16 years. I told them, you'll stay with me in Africa for 16 years, for 15 years. After 15 years, you go to America. Walikuwa nafikiria anacheza. Every one of them, when they get 16, they go to America. My last son left last Friday to America to join one of the most expensive schools. The daughter was in the most expensive school in America, $100,000 a year. Shule ya Wamasai iko na 480 acres of land, only 200 students. 98% wazungu. Kwa sababu ya nini? Sisi na familia zetu tutaingianga. Mwingine ametoka Friday. Walimuona Kenya Airways, walimwambia you deserve to be in business class. Nililipa economy, walimweka business. From Nairobi to New York. Alikuwa na Minister Mohammed. I met Honorable Mohammed. You know Mohammed? Eh? The lady? Amina. Eh? She was on her way to New York. And she touches my daughter's leg like, oh, you are so beautiful. My son hakujua atakutana kwa ndege. Anamwambia, wewe kuja ukae hapa business class. Wewe sio mtu wa economy. Kwa sababu baba yake anaendanga na business class. Kwa nini mtoto aende na economy? Na kutoka Nairobi kwenda New York ni 16 hours. Sasa 16 hours kama umejifinyilia hivi, sio utachoka. And my son is taller than Bishop here. He's 16 years and he's taller than Bishop. Bishop is tall, he's a tall Masai. But my son is taller than him. Why? Because you and your household, because you are righteous generation, you must come into the ark. You must come into the safina. Muingie chombo, muingie utajiri, muingie uponyaji, muingie fame, muingie kujulikana. You and your children will not suffer shame. You and your children shall be for signs and wonders. I came to prophesy. Umengojea Mungu siku hizi zote. Mungu hatakuacha hivyo hivyo. Shida ya Wakristo ni moja tu. Tunafikirianga Christianity is an event. My brother, my sister, Christianity sio event. Christianity ni uhai. Christianity ni maisha. Uokovu ni maisha. Mlikuwanga na mjamaa mwingine hapa alikuwa kichaa sana, alikuwa anaitwa Segel. Mnakumbuka Segel? Ha? Ha? Apostle Segel? Ha? Wa Ongata Rongai. Huyu Masai alikuwa kichaa. Ni Masai wa kwanza niliona alikuwa kama ameruka. Alikuwa anasema hii itatendeka na inatendeka. Mpaka siku moja nilikaa na bishop wake ananiambia, huyu mjamaa ako sawa. Namwambia mweke awe bishop. Anasema hapana huyu. Namwambia huyu namtetea awe bishop. Because nilikuwa nimefanya the largest crusade hapo Ongata Rongai. Kama uko attend shauri yako. Ha? Namwambia Bishop Kitonga, huyu mjamaa atakupeleka mbele na Wamasai. Watu walikuwa wanaogopa mjamaa kwa sababu alikuwa anakaa kama Mungu mwenyewe. Anasema kwa nini anabadilisha magari sana? He was the richest preacher among the redeemed gospel pastors. After Lai, Segel was the man. Mnajua Lai nyinyi? Shida yenyu mna pretend as if you don't understand. May God forgive you. Wewe na nyumba yako. Kwa sababu mnamtumikia Mungu, mtaingia safina. Mtaingia uponyaji. Mtaingia kujulikana. Mtaingia kujenga ma estates. Number 2, Au clogs. You shall take with you 7 of every clean animal, a male and his female. 2 of each animals that are unclean, a male and his female. Watch God. Mungu anatendanga watu wa clean na unclean. Young man, umesikia hiyo? Mungu anapendanga watu wote. Kama hii kanisa ita create impact, mupende watu wote. Msiwe watu wa kimbelembele. Eh? Huyu brother vile anakunywanga pombe, hawezi kuwa kanisa, hawezi kuwa elder kwa kanisa. Maybe the day becomes an elder, ataacha kukunywa pombe. Ataacha kupiga mke wake. Wanakuanga wale wanapiganga wake wake kanisa. Mnakuanga hapa kanisa? Oh, wajakuja kanisa leo. Hii imeingia, hii imeingia. Bwana anisamehe tu. Mungu anaambia Noa, familia zote kadhaa ziko right hazitaingia safina. Anawaambia, but nataka uingize 7 animals of each, clean and unclean. Clean and, in other words, what you are can change others. Ni kwa sababu nilikwambia, kwa sababu wewe you are for fruitfulness, hakuna kizuizi, hakuna kisirani, hakuna majaribio inaweza kusimamisha. Kwa sababu ya nini? You are righteous. You are for fruitfulness. Huh? Let's go to verse number 11 quickly. Eh? Enda kwa verse 11. Mungu amempatia instructions. Now amempeleka verse 11. Anasema, which means, Archbishop, Noah delayed. Noah delayed to obey God. That's why God now reports about him at 600 years. Alikuwa anajivuta. Alikuwa anauliza God, nitawekaje hizi vitu zote kwa safina? Eh? Mungu amempatia instruction. But it took him 11 verses. Maybe it was another 40 years. Because alijenga hiyo safina for 40 years. For how many? So God was speaking to Noah for 40 years. Utaingia na watoto wako, utaingia na vitu zako, utaingia na ng'ombe zako, utaingia na wanyama wengine, utaingia na masimba, na Masai na simba wapatani. Because the owner of cows all over the world are Masais. They are not Kikuyus. They are not Baganda. They are Masai. We call them Balalo. Some say Balalo. Balalo are herdsmen. Even Museveni is a Masai, is a Mulalo. He looks after cows. Na mnafanana? Yeah, mnafanana kabisa. Yeah. Wewe ni Mnyankole original. Hata huyu anakaa kama brother wa Museveni anaitwa Toyota. Nitakuonyesha picture. Rafiki yangu. His young brother is called Toyota. Michael. They were having those nicknames because of Bush War. Salim Saleh, Toyota, Sodo. They are real names. Those are not real names. They were bush names, such that they are not identified. When you look at Masais and Museveni's people, there is no difference. You are all Balalo. You are herdsmen. Kama your son. Huyu ni original. Your son is like Salim Saleh's son. Salim Saleh is a general. He's Museveni's young brother. He's a commander. That's the uncle of the crazy boy. Huyu kijana yako. Huyu. So you am at home. Ni nyinyi mko kwa power. Nyinyi ni wa Lord kwetu. Uganda nyinyi ni wenye nchi. That's why I'm behaving myself nicely. So Mungu anaambia huyu Masai, nataka uingize watu wako kwa safina. Ako na ma excuse.
But when he was 600 years, aliona mambo ilikuwa serious. Anawaambia sasa tutaingia. Hello? Na waliingia. After kuingia, mafuriko ilikuja. After 600 years, Mungu anaambia Nuru, how do you see? Anamwambia nimechoka kuwa ndani. Nataka nitoke. Chapter number 8. I'm going quickly. And God remembered Noah. When you enter with your family, God will remember you. Mungu atakukumbuka. Mungu atakupigania. Mungu atakupeleka mbele. Hii kanisa mmekuwa kwa uso wa Mungu, mtafuta uso wa Mungu for the last 30 days or 20 some days. There is no way Mungu atawawacha. Mungu hawezi kuweka nje. The Bible says, behold, niko kwa mlango nagonga. Kama unasikia sauti yangu, ufungue, nitaingia, tukule pamoja, tupate Holy Communion. Wengine watakufa na utaona kama wanaenda. Kwa sababu you are a righteous man. Wewe ni mtakatifu. Wewe umesimama imara na Mungu. Nimekuja kutabiria leo kwamba hakuna mmoja wenyu atapoteza kazi. Hakuna mmoja wenyu atapoteza maisha. Hakuna mmoja wenyu atapata ajali. Hakuna mmoja wenu atapoteza biashara. Hakuna mmoja wenyu atakufa ovyo ovyo. Chapter 8 and we close. My time is up. Genesis 8. You see, when God remembers you guys, it's another story. When Mungu akukumbuke, eh? Nobody can forget you. Nobody can stop you. Nobody can hinder you. Hakuna mtu atakuzuia. Na Mungu alifanya nini? Alikumbuka Ayubu, I mean Noah. And every living thing. Wewe na vitu zako Mungu atakukumbuka. Wewe na biashara zako Mungu atakukumbuka. Wewe na bwana yako Mungu atakukumbuka. Wewe na mke wako Mungu atakukumbuka. Wewe na familia yako Mungu atakukumbuka. Wewe na kizazi yako Mungu atafanya nini? And all the animals that were with him. In others, hata biashara yako Mungu ataikumbuka. And in the ark, and God made a wind to pass over the earth, and the waters subsided. Troubles zitaisha. Hii ni mwezi yako ya kutestify. Hii ni mwezi yako kuambia Mungu, Mungu asante. Mawingu emenipita. Umaskini umenipita. Kukataliwa kume... Oh, something just happened. And now I know he touched me and made me whole. Chekelea shetani kidogo. That mko na wachawi Masaini ologeki. Ha? Mko na wachawi Masaini ologeki. Watatuma vitu zao na zitarudi kwao. Watajaribu kukusimamisha, utasimama. Watajaribu kukutoa macho, utaona bado. Wajaribu kutoa watoto wako, watoto wako wataenda juu, wataenda majuu. Wajaribu kutoa bwana yako, bwana yako ataishi. Kwa sababu ya nini? Mungu amekukumbuka na vitu zako na watu wako na familia yako, na maji, mawingu mabaya, magonjwa na kukataliwa zinapita. Mwambie mwenzi yako zinapita, zinapita, zinapita. Mungu anatuma mawingu, Mungu anatuma mawingu, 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 mawingu. Mungu anatuma mawingu, epitishe umaskini, epitishe kukataliwa, epitishe magonjwa, epitishe kisirani, epitishe kuonewa, epitishe kukosa makazi, epitishe kukosa manyumba. Simama useme mawingu. Nitaanzia hapo kesho, time up. Weka mikono yako juu. For you are great.
Choir, help me today. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. You do miracles so great. Mwambie Mungu mawingu kupite.
There is no one else like you.
There is no one. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so
great.
There is no one else like you. There is no one else like you. Nataka umwambie God kwamba mawingu yote kupite. Maji ile ilikuwa inataka kukumeza itakumeza. Mafuriko itakumaliza. Mafuriko ya kisirani, mafuriko ya kukataliwa, the destructive forces. And God told the waters, go down. Sickness, go down. Rejection, go down. Suffering, go down.
There is no one else like
Oh, there is no one else like you. For you are great. You do miracles, miracles so great. There is no one else like you. There is no one else
like you.
I want you to enter with your family. Begin to pray and declare, Mungu, naingia na familia yangu, naingia na watoto wangu, naingia na biashara yangu. Sitazama, sitazama kwa maji, sitazama kwa mawingu mabaya. Mawingu yakuje, mawingu ya kuinuka, mawingu ya kurudisha kisirani, mapepo na vifaranga, katika jina la Yesu. Open your mouth, open your mouth, open your mouth. Mwambie Mungu, familia yangu itabaki nyuma. Hii ni mwezi yangu, mwezi ya testimony, mwezi ya upenyo, mwezi wa kuendelea. I will rise, I will succeed, I will rise, I will make it. In Jesus' name. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. Oh,
You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you.
Nisikilize, niko na dakika moja peke yake. Uko na watu hapo naweza anasema, Mungu, hii mawingu yanipite, hii maji sitazama nayo, hii kisirani kitanimaliza. Nataka kuja hapa haraka nikuombee kwa dakika moja haraka. Fanya bidii. Ha, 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 ha. Ooh. There is no one else like you. For you are great. You do miracles.
So
Please be quick. My time is up, eh?
There is no
one else like Come close, come close, come close.
you.
There is no one else like you. For you are great. You do miracles. You do miracles.
There is no
Father, tunasimama Kiserian kwa Dominion Chapel Goshen, under the anointing of Dr. Olemankura, under the anointing of my father Robert Kayanja, under the anointing of my grandfather T.L. Osborne, under the anointing of John Osteen, under the anointing of Lester Sumrall, under the anointing of the Jeffrey Brothers, under the anointing of William Branham, I stand under the anointing of Benson Idahosa. Let the winds blow. Let the winds blow. Let the winds blow. Mawingu epite. Maji erudi chini. Kisirani erudi chini. Kukataliwa kurudi chini. Visanga virudi chini. Kukataliwa kurudi chini. Utasa urudi chini. Saratani erudi chini. Kipofu erudi chini. Kukataliwa kurudi chini. Migongo erudi chini. Mifupa erudi line. Katika jina la Yesu. Wale wana biashara, biashara inaanza kuinuka. Vitu zenyu zinaregezwa katika jina la Yesu. Receive! Receive! Oh. Makabazakapalata. Let it happen to you, brother. Let it happen to you, sir. Let it happen to you, mama. Let it happen to you, sir. Let it happen to you, mom. Let it happen to you, sir. Let it happen to you. Let it happen. Let it happen. Let it happen. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain again, sir. Let it rain again, sir. You're a man of greatness. Let it rain again. Let it rain. Let it rain again. Let it rain. The goodness of God. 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 The goodness of God, Mama. The goodness of God, Daddy. The goodness of God. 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 In Jesus' mighty name. The goodness of God. Your goodness is running after. Is running after me. Your goodness is running after. Is running after me. Oh, your goodness is running after. Is running after me. Your goodness is
running after, is running after me.
Oh, the wind is blowing again, sir. Maji yanashuka chini. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes, ma'am. Oh, yes, mother. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Hey, kapalato setete. The goodness of the Lord. The goodness of the Lord. Brother Ndegwa, the goodness of the Lord. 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 Hey, abba, abba, abba. All right, we are done. Amen. Bwana asifiwe. I want you to get your offerings this evening. If you took a pledge yesterday and you have your pledge, please bring it quickly.
I feel the anointing for releasing your level. If you took a pledge yesterday and you have come with your pledge, come with it quickly. Those who took pledges on yesterday, Sunday, if you took an envelope from me, please, if you have it, you can bring it back. Are you here? All right. Are you bring it tomorrow? Do you have it? I want you to stand up for your family tonight. You see, Nuru alisimamia familia yake. Aliingia na familia yake yote. I want us to give a family offering tonight. Unajua what they call a family offering? Give me the envelopes. Don't give them away. Give me. I want everybody to come and pick an envelope from my hand. Those who are believing God to give a family offering. Come. Utaingia na familia yako. Utaingia na vitu zako. Utaingia na watoto wako. Utaingia na pesa zako. Utaingia na mwito yako. Biblia inasema wote waliingia. Kuja uchukue envelope kutoka kwangu. Nataka utoe familia yako kwa mashida, kwa kukataliwa, kwa kukataliwa, watoto wako na vitu zako.
Surrender. I give you everything. Your goodness is running out.
Kama una familia, simama tu huko. Unajua wengine mna familia, mnatokanga majangwani. Kama wewe una familia, simama tu huko.
Your goodness is
Nataka kila mtu atoe family offering.
running after me.
Unaambia God, I'm giving you an offering for my family. Sitazama, sitapotea, sitakuwa maskini, sitaonewa.
Your goodness is running out, is running after me.
Hurry up, hurry up. Kama una familia, kaa huko kama mlongoti.
With my hands raised up, I surrender all.
Kama ile miligoti ya
I give you everything.
Ngongo Mountain. Ile ya windmill. Kuja haraka, kuja haraka.
Your goodness is running out, is running after me.
Simamia familia yako. Simamia familia yako. Simamia familia, simamia familia yako. Stand for your family.
With my hands
You are telling God, I'm coming out with my family.
surrender, I give
I'm coming out with my family. I'm coming out.
is running out,
Hurry up, hurry up. Mnatoka wapi? Mnatoka kwa majangwani. Yako, simamia.
is running after me.
Umwambie Mungu umaskini kukataliwa kuna haleluya.
Goodness
Familia ni bwana yako, no, ni wewe, ni wewe na kwenyu.
is running after me.
Haleluya. Ana nani mwingine?
With my hands raised, I surrender.
Weka hiyo envelope juu. Mwambie Mungu kuanzia leo. Vile Nuru after 600 familia yangu naikomboa. Wale wameishi, wale wameenda, wale wako, wale watoto, wazee, vulana, wasichana, wazee na wasimamia.
Your goodness is running out,
I stand for them.
goodness is running out, it's running after me.
I stand for my family. My family will never go down. My family will be redeemed in Jesus' name.
Your goodness is running out, running after me.
Amen. If you have that seed, nikwambie, Biblia inasema Solomon alitafuta high place kubadilisha familia yake. Alitoa 1,000 $9 million ya sadaka, na Mungu alikuja usiku anamuuliza unatakaje. Alikuwa na brother yake Absalom, alikuwa anataka kumuua. Akwambia Mungu uwa Absalom. Alimwambia nipatie hekima, na vile Mungu alimwambia kwa sababu umetoa kwangu, sitakupatia hekima peke yako, nitakupatia utajiri, nitakupatia hekima, nitakupatia uhai, nitakupatia wengine. Leo usiku Mungu atakutembelea. Atakutembelea.
Ugharamie milioni 1, ugharamie land, ugharamie kitu something kwa hii kanisa, kwa sababu maisha yako inabadilika kuanzia leo. Somebody say amen. Bishop, I'm done.
Thank you so much. Amen. Amen. Glory to God. Weka hiyo bahasha kando, lete kesho, si ndio eh? But get an offering and worship the Lord with your offering. Let us ili mambo yetu iendelee kuwa sawa. Weka hiyo bahasha vizuri. That's a covenant with you in Jesus' mighty name. Alafu lete sasa sadaka ya Mungu leo, alafu hiyo bahasha ni ya kesho, si ndio? Go and prepare. Normally people pray. You just pray, tell God, what can I offer? Mambo ya sacrifice haina haraka. Am I talking? Haina haraka. Hata Abraham na kuni nini na nini ingine moto jiandaa na haya. Mambo ya what can I offer? Can you imagine God can tell you what to do? Am I talking? God can direct you what to do for what you've come for here. So naomba tu usiwe casual. Don't be casual. Just say, God Almighty, what sacrifice can I give? Mungu anaweza kuambia anything. Hata anaweza kudirect what to do. So you just do it as you purpose it, and you see the wonders of God Almighty. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So bring your offering to the altar, na wale wako naye kwa simu weka hapa, alafu mambo iwe sawa. Amen. God bless you. Bring your offering. Alafu kesho kila mtu kuja na rafiki in Jesus name, kuja na rafiki. Mwambie mtu twende revival. Tuko wiki ya mwisho, tuko lap ya mwisho, tunaingia kabisa na nguvu. Amen. Glory to God.